Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dokta. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kufungua milango kuwakaribisha wawekezaji kutoka nje ili kukuza diplomasia ya uchumi na kufanikisha maendeleo ya nchi. Dokta. Mwinyi ameyasema hayo leo kupitia hotuba yake iliyosomwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, huko katika Hoteli ya Golden Tulip, Uwanja wa Ndege, Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, wakati wa ufunguzi wa Kongamano la Biashara na Uwekezaji kati ya nchi ya Utaliana na Zanzibar.
The official diplomatic relationship between Zanzibar and Italy actually date back from 1879, when Zanzibar and Italy had a treaty which was called a Treaty for Amity and Commerce. But the most significant one and historical one is the Treaty of 1892, which was signed on 12 August of 1892, where Zanzibar granted concession to Italy to manage the ports of Benadir in Somalia.
Rais Mwinyi amesema kuwa katika kuhamasisha dhamira hiyo, serikali itahakikisha inafanyia kazi mapendekezo yote muhimu kupitia kongamano hilo ili kutoa fursa ya kukuza mashirikiano kwa maslahi ya maendeleo ya kiuchumi baina ya nchi mbili hizo, na kwamba kwa mikono miwili waje kuwekeza katika nyanja mbalimbali zikiwemo za uvuvi, mazingira, viwanda na uchumi wa buluu.
We offer lucrative investment opportunities in various sectors, which guarantee handsome financial returns. We welcome investors in fisheries, in aquaculture, maritime trade, infrastructure, marine renewable energy, coastal and marine tourism, as well as the broad blue economy sector.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amepongeza dhamira ya wawekezaji kutoka Utaliana kufukuzia nafasi za kuwekeza zaidi katika visiwa vya Unguja na Pemba, hatua ambayo inaifungulia Zanzibar fursa za kujiletea maendeleo.
And making sure that we have continuous dialogues through these forums. So we really look forward to the continuous engagement. As we know, it's very important that we all have one area where we can meet together, exchange information, exchange knowledge and ideas of how to improve the business environment in Zanzibar.
Naye balozi wa Utaliana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Marco Lombardi ameshukuru serikali ya Zanzibar pamoja na wawekezaji wa Unguja na Pemba kwa namna walivyoipokea kongamano hilo na kwamba matarajio zaidi ni kuzidisha mashirikiano katika nchi hizo mbili kupitia biashara na uwekezaji na hatimaye kufanikisha lengo la kujikwamua kiuchumi.
Here with very qualified entrepreneurs coming and representing, coming from Italy and representing very important companies in different fields, in infrastructures, in agriculture, in machineries, in blue economy.
Viongozi, wawekezaji na watendaji kutoka sekta za maendeleo na uchumi, biashara, utalii na uwekezaji za serikali na asasi za kiraia sambamba na ujumbe wa jumuiya na mawakala wa biashara wa Utaliana wamejumuika katika kongamano hilo la siku moja. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.